Huu mradi ni wa mzawa, Mtanzania ambaye mzawa ameona fursa hii. Zamani tulikuwa tunapeleka kupima maeneo ya mbali kama Mwanza, hata nje ya nchi kwa ajili ya kupata sampuli na tunachukua muda mrefu. Sasa hizi hapa nimepitia kwenye mradi huu, nimeona ndani ya masaa 3 unapata majibu. Ukishapima unaenda kuchimba, unaongeza tija, umesevu muda, lakini tija imeonekana. Lakini pia tumeona gharama, mapungufu ya yani gharama ndogo kwenye shughuli nzima ya upimaji, muda wa kusafiri, gharama ya kusafiri, lakini pia na gharama. Kwa tuombe muendelee kupunguza gharama ili wachimbaji wadogo wadogo waweze kunufaika na mradi. Juzi tumetoa leseni zaidi ya 46 hapa kwa wachimbaji wadogo wadogo, vijana wetu ambao ndio wako pale wanashangilia. Vijana oye!
Oye!
Watapata nafasi ya kuja kupima hapa na kuchimba kwa uhakika. Hatuchimbi kwa kubashiri sasa hivi, tunachimba kwa uhakika pana nini, kiasi gani, kwa kutumia maabara ambayo tunayo. Ndio maana tumesema uchimbaji wa kisayansi. Lakini pamoja na mzawa huyu kuwekeza, anahitaji ushirikiano mkubwa, ushirikiano mkubwa kabisa kwenye jamii yetu, kwa viongozi wetu na maeneo ambayo wanazunguka. Na mimi nikuhakikishie mchimbaji, ofisi yangu iko wazi. Kama jambo lote linatokea, kuna changamoto, tushirikishe ili tuweze kusaidiana, tuweze kuweza tija na kuongeza mapato ya nchi, mapato ya halmashauri zetu, lakini pia mapato ya mchimbaji mdogo mdogo, lakini na jamii ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo naomba ushirikiano huo uwepo, na niwaombe wale wachimbaji kwenda kuchangamkia hizi fursa za kuja kupima. Tuache uchimbaji ule wa zamani wa kuchimba kienyeji, tutumie sasa sayansi ili tuweze kutoka hapa.
Tunatarajiwa kutoa huduma za uchunguzi wa sampuli za madini kwa wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa, huduma ambazo zilikuwa zinafuatwa mbali au nje ya nchi, hivyo kuongeza tija na kukuza vipato vya wachimbaji. Pia kupitia mradi huu itasaidia wadau wachimbaji kupata majibu ya sampuli zao kwa wakati na taarifa za kijiolojia za maeneo yao ya uchimbaji. Mradi utachangia pato la taifa kwa kulipa kodi na tozo mbalimbali za serikali. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu una uwezo wa kuhudumia sampuli zaidi ya 50 kwa siku moja, ambazo ni sampuli za udongo, sampuli za miamba, sampuli za vimiminika na sampuli za kaboni kwa uchunguzi wa madini ya dhahabu, shaba, nikel, salfa, manganese, zinki, chuma, risasi na madini mengine muhimu kwa kutumia vifaa vya kisasa na teknolojia ya hali ya juu, wataalamu waliobobea katika taaluma ya uchunguzi wa sampuli za madini.
Maabara yetu kwa mambo yote ambayo umeyasema tutayafanyia kazi. Swala la ajira tutazingatia wazawa kutoka Nyamongo, lakini pia hii ni fursa kwa mabodaboda wote. Huwa tuna huduma ya kuleta sample hapa maabara. Kila bodaboda akileta sample hapa maabara lazima apate posho au hela ya nauli.
Naitwa Chief Maroga Gogwe, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kerende, ambapo sasa leo hii tunaenda kuzindua mradi huu ambao ni mradi mkubwa sana, sababu hichi ambacho leo hii tumekiletewa Kerende tulikuwa tunatumia gharama kubwa kwenda kukitafuta nje ya Nyamongo, lakini sasa tumekipata. Manake ni kwamba wawekezaji, wachimbaji wote walioko ndani ya maeneo ya Nyamongo, sasa mtu atatembea na boda, atakuja kwa mguu, ataleta sempo, baadaye tena atarudi, ataingia majibu bila kutumia gharama. Hivyo basi tuwapongeze hao wawekezaji ambao wametuletea.
Kwanza tunawashukuru sana SML kwa sababu upimaji wa sampuli huu ambao unafanyika wa madini aina zote ulikuwa unafanyika nje ya eneo la Nyamongo, ulikuwa unafanyika Mwanza. Sasa leo tunao, yani maana yake ukipata madini unaondoka kwa mguu, ili mradi uwe na pesa ya kulipia, unaondoka kwa mguu, unakuja hapa unapima, baada ya masaa 3 tumeambiwa unaondoka na majibu yako. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niwapongeze, lakini pia niwaombe muendelee kuongeza jitihada za kuhakikisha kwamba hili jambo linaendelea kukamilika. Nyamongo baada ya muda Inaendelea kuwa kubwa na tunatamani kwamba baada ya muda iwe mji. Yaani kama vile mlivyokuwa mnapimia Mwanza na maeneo mengine, hii Nyamongo kila kitu kipatikane hapa na uwe mji wa Nyamongo.
Asanteni. Jina naitwa Gibson Mwanjega, ni meneja wa Start Mineral Laboratory branch ya Tarime, lakini pia ni meneja msimamizi wa mradi huu. Tumesaidia na kuchangia watu wa Nyamongo kwa ujumla, watu wa Mugumu na watu wa Kerende na Tarime nzima kwa ujumla, kwa sababu itarahisisha gharama za utoaji huduma za uchunguzi wa sampuli za madini. Hivyo napenda kuwakaribisha wote mliofika katika mradi huu.
Naitwa Mr. Msafiri Charles Magige. Mimi ni mkaaji wa kijiji cha Kerende. Mimi nilikuwa nasikia swala la sempo hili kwamba sempo inapimiwa Tarime, Musoma tu Mwanza, lakini mimi kama mwekezaji au kama mimi kama pia mchimbaji mdogo mdogo, nilipopata hii taarifa kwamba hawa wenye CML wanahitaji eneo, nilikuja nikawapa eneo langu kwa makubaliano yangu hiyo, kwa tumekubaliana nao, basi ni kwa ajili ya sempo kwamba sempo zipimiwe eneo la Nyamongo, na sio kwamba eneo la Nyamongo tu sempo zitapimwa. Eneo la Nyamongo sempo zitapimwa kwa sababu eneo linalochimbwa ni sehemu nyingi tofauti na eneo la Nyamongo tu. Lakini pia hii ni fursa iliyokuja kwenye kijiji chetu. Mimi naamini kwamba wafanyakazi au wachimbaji wadogo wadogo naomba wajitokeze.
Naitwa Mwita Gati Michibi. Mimi ni mchimbaji mdogo mdogo. Zamani maabara, yani sample zetu tulikuwa tunaenda kupima Mwanza. Lakini baadaye tena wakaleta wakaweka Musoma, tukawa tunaenda kupima. Baadaye wakaleta Tarime tukaenda kupima. Sasa hivi tunafurahi maana wametusogezea huduma kama hii Nyamongo. Utakuwa unaondoka kutoka nyumbani unakuja unapima hapo, unarudi kwenda ukaa unasubiria majibu. Ndani ya masaa 3 utakuja kuchukua sample yako na majibu yako ya hakika. Tutajua hawa watu kwa sababu hii kampuni ni watu ambao wanatoa majibu ya uhalisia kabisa kwamba hawadanganyi. Tutumie sample tena kupeleka sehemu nyingine. Tulete sample hapa ili hawa watu wapate nguvu wa kuonekana kwamba wanapata wateja wengi. Maana
Naitwa Elijah Samson, mimi ni mchimbaji wa dogodogo, lakini pia tumeshukuru kuona hii fursa imekuja hapa Nyamongo. Itasababisha ajira kwa vijana, itatuletea uwepesi sana wa kupata vipimo sahihi, na kweli vipimo hivi vinatusaidia na vinaleta uhakika katika vipimo vya madini, sampuli ndogo ndogo. Kweli inatusaidia na inatuwaishia huduma. Naamini tutapata huduma nzuri na tutafanikiwa kwa haraka kuliko kutafuta fursa hii mbali tunatumia nauli. Kweli tumeshukuru kampuni hii kutuletea fursa kama hii na mradi kama huu. Kweli tunashukuru Mungu na ni mradi mzuri ambao itatusaidia sote, na tuwaombe tu mtuunge mkono viongozi pamoja na walinzi wa serikali ya mitaa kuimarisha ulinzi kwenye hii sehemu, maana ni sehemu ambayo itaajiri watu wengi na tutapata majibu mazuri kupitia migodi yetu inayotuzunguka katika mikoa mizima ya Mara pamoja na Nyamongo, wilaya Tarime nzima.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.